Voilà, tunaita Shadrack. Shadrack, karibu sana, karibu sana Shadrack. Mikono, mikono kwa ajili ya Shadrack. Mikono sana kwa ajili ya Shadrack.
Hallelujah.
Amen.
Oh, washa micro, washa.
So.
Shadrack AMG. Ndio jina lako?
Bon, mi ndio Shadrack.
Okay.
LMG ni artiste mwenye mina bosaka.
Ah.
Sasa frère yangu ndio ananitaka LMG.
LMG.
Mais ni jina ya artiste wangu ndio anajitaka LMG.
LMG. Ah, okay. Mais wewe ni Shadrack nani?
Mimi ni Shadrack Mulume Oderwa.
Mulume Oderwa. Mulume Oderwa.
Mulume Oderwa.
Ah. Shadrack Mulume Oderwa. Uko artiste wa namna gani?
Mimi nafaa rap gospel.
Ah, nawe rap gospel.
Ndio baba.
Okay, ndio ya kwanza unafika ku studio ya BMC au?
Ndio ya kwanza.
Okay.
Nilikuwa invité na producer Wize.
Wize.
Aliinvité hapa akaniambia ke nike profiter hii moment pamoja na.
Tout à fait.
Ndio.
Unaweza kusema quelques mots juu ya BMC?
Bon, ya kusema juu ya BMC, tubashukuru kwanza na tuseme asante parce que Bukavu hakuna mwanakubaliaka mwenzake.
Tout à fait.
Hakuna mwanakoa yule mwenzake. Donc ukishakuwa unajua mwenye hajua anasema ujue na hata itika kama unajua tu anajua kama unajua.
Ile nataka feeling.
Sasa kuma probleme ya Bukavu tunabose me hakuna mwana tukubali, hata nyumbani hawatukubali.
Nyumbani hawakubali, jua hawakubali.
Nyumbani hawakukubali kwanza wewe peke.
Aha.
Ndio maana nashukuru BMC parce que ni opportunité anatupatia, tushakuwa invité ma concert za mingi mpaka tushakuwa desi na tusikie tena maumivu hata bakituinvite atafika.
Oro ukikuwa desini ya kidogo unafika ku dedisi ndio na
Ukishakuwa dedisi sasa pale tunayachia Mungu.
Ah, voilà. Merci. Na recommandation gani una recommandé BMC?
Ya kurecommander BMC ni courage na kubambia basichoke parce que huku nyuma kwenye ba découvrir kuko batu bako na bosser sana usiku na mchana poke bapate hiyo opportunité. Sasa bakijilimite kwa hii upendo yenye bako nayo, bale bako kule nyuma habatafika, habatapata hiyo opportunité.
Okay. Tout à fait.
Donc baongeze zaidi upendo na baendelee.
Baongeze upendo Na bafungulie kila watu wote milango.
Ndio.
Okay, Shadrack huko artiste rapper wa gospel.
Ndio.
Ushasikia kama gospel iko hapa? Aha. Acapella.
Pigie neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasema upendo wa Bwana.
Upendo wa Bwana.
Ndio. Yeah. Bwana wangu nakupenda sana usiku na mchana, sichoka kusema Lord. Nakupenda leo kuliko jana, unanishanga sana, upendo wako unapita God. Upendo wako ulipita sana, ukajitoa sadaka duniani ukashuka, oh. Na wakakuvua nguo ili niingie ndani ya bustani ya Edeni. Utukufu niliyopoteza kaurudisha tena. Mchafu niliyejichafua ukasafisha tena. Mzaifu niliyepungukiwa kanozesha tena. Na mpumbavu niliyedanganyikiwa kanonea huruma, sijaona kama Yesu no. Hata kwa kana takwa no. Mfano kama wake mimi nasema no, shandake no, Simoni duniani no, wale wengine mnaozani no, halingene swangu no, afanana na Bwana Yesu Kristo mkombozi mwenye sifa na utukufu no.
No. No.
Mwingine nani uko mbinguni na chini ya juu hapa duniani aliyekubali mateso, michoko, masumbuko, kifo changu mimi, aliyevaa taji ya miiba kichwani, akachomoka pia mikuki mbavuni, aliyepigwa misumari mikononi na aliyetemelewa pia matesoni. Nani mwingine alikubali kufa uchi juu yangu? Nani mwingine alilia machozi ya damu juu yangu? Nani mwingine alitoa sadaka juu yangu, kupigwa, kuumiza, kuteswa juu yangu, kuchekwa, kushusha vika juu yangu? Utukufu niliyopoteza kurudisha tena. Mchafu niliyejichafua kasafisha tena. Mzaifu niliyepungukiwa kanozesha tena. Na mpumbavu niliyedanganyikiwa kanonea huruma. Yeah. Mwingine nani alikufa kisha siku tatu nakafuka, baada ya hapo akapewa mamlaka pia kutosha kuzimuna, kashuka kunyang'anya fungo zima na mauti ili aweze kutukomboa sisi, ambaye alizarulisha ibilisi kisha akapanda kwa Baba Mwenyezi na ufalme akarithi. Nani mwingine alikubali kuacha enzi, ufalme, sifa na vitu vingine kwa ajili ya wengine, sisi ambao tulikuwa tufai kupata pia nafasi nyingine, ila Yesu mwanaume akautoa wake uhai tupate pia neema.
Yay.
Ina maana pengine bila Yesu.
Sai ku réseaux sociaux, ambition gani njo uko nayo comme rêve?
Bon, rêve mimi kwa nayo. Yesu alisema twende popote tukafanye mataifa kwa mitume. Na siwezake imba sa chorale pale. Ukinipa maana uko na jietendre kwa deception. Donc hii ndio mimi nawezaka, nilibose ile haya wo 5 sikuiweza. Mu 3 mois nikaweza hii. Donc hii ndio yangu.
Voilà.
Sasa ninapendaka pale kwenye juu mpaka sai kama Mungu ayarudia juu kuko mtu mwayasikiaka.
Ah.
Juu bana Biblia inasema utahukumiwa kwa ulisikia. Donc kuko mtu mwayasikiaka ndio maana hayakuyaka.
Mungu yake.
Asikie laumu aseme mimi sikusikiaka. Donc mi walinituma pour que nikie fikishia ule mwenye akusikiaka.
Ah.
Parce que kuhubiri inapatana inaendana na manjia. Shie tunahubiri kupitia gospel parce que kwa mtu mwapendake manyimbo nyimbo omwe itachamusha mwili na tu atasikia ah Yesu ana.
Ule mtu anasikia. Tupigie tena Shadrack mikono. Merci, merci. Merci.
Yes. Bringing in this.